Unaendesha Prado ya 7 million na unapark Githurai 44 na unapark nje na hata hauna security.
Unapark nje.
Gari ikiibiwa unasema, "Oh, ni makosa wa askari alikuwa amelala." Makosa si askari alikuwa amelala. 100,000 kilometer. 100,000 kilometer, kuna vitu lazima uchange kwa gari. Such a gari kama hii, this one I bought it for 1 million 50,000. Lakini nikatoka hapo, ilikuwa imegongwa mbele, ilikuwa imegongwa roof, ilikuwa imegongwa panels, ilikuwa ndani one hell of a nani, imeng'olewa maradio manini. No excuse guys to let your car break engine, there is no excuse. Na mimi nasemaga hakuna gari mbaya, hakuna gari mbaya bro. Gari mbaya ni mwenyewe, sio gari. Vipi kaka?
How are you, man?
Nzuri sana bwana.
We are back, we are back.
You're back where the magic happens.
Kabisa.
Omar Garage,
Ndio hii mtaa yetu sasa hii.
Pamurick mwenyewe.
Nimefika kwa ubaya kabisa. Ukaniambia kuna mazuri.
Kabisa ndugu yangu.
Umekuwa na ma project up and down, up and down.
Yeah.
Kuna ile Ford Raptor, kuna gani na gani tutaziangalia hapo, nipe update.
Ford Raptor ndio. Ziko zote kabisa.
So Omar, before we start, let me tell guys wenye ni wa new to this channel, where are we and tuko nani hapa.
Yeah bro. Yeah.
So guys, welcome to Pamurick Show. My name is Patrick Mutuma. Today tuko hapa kwa Omar's Garage, located at Ruiru, next to Zetech College, inside Bazaar Motors. Iko kwa barabara kabisa ya Thika Road na ni easy ku access. So tukiwa na Omar hapa amekuwa akitu enlighten, tulipatana kwa auction, tumekapitia, tukaenda State House, tukakapitia bado, but he is one of the best in the industry, especially in repairing and also making vehicles, especially zenye ni junk, to the best and new models, and also selling new cars ex Japan etc. So tukiwa na Omar hapa leo atatupanga, ni yeye anatupanga mambo yenye tunaendelea nayo. So I'm very excited to be here. So thank you for this opportunity, man.
Asante sana.
Haikujangi hivi hivi, si kila mtu anaipata. So I really appreciate you, man.
Kabisa kabisa kabisa.
So how have you been?
Well, what I want to tell you, mimi naweza sema first of all, wewe umekuwa one of the people who I really admire as a friend because one thing uko nayo ni perseverance. Number two, kitu ingine tena uko nayo ni kujituma. Unakuwaga unajituma, you are very, first of all, number one, you're soft spoken, at the same time bado you're very very persistent.
Thank you.
Unajua si rahisi kufukuzwa na wale mapolisi
Na kuendelea na hii shughuli.
na kukosa kuvunjika roho, eh?
Wacha, wacha, wacha.
Maisha inakuwaga imetukalia pale tukiingia auction, lakini hata hiyo auction sasa hivi kutoka tuanze umeona kumelainika kidogo.
Mambo imekuwa sasa hii mambo yani imebadilika, kuna order pia, people wana appreciate.
Yeah. Yes.
Unaona hata huyu mzee customer alikuwa hapa tu, they are just the other minutes tu saa hii mkidiscuss about the vehicle.
Leo ndio. Yeah. Absolutely.
Ananiambia mpaka wewe usikufe moyo, tunakuangalianga mpaka napata morale bana.
Yeah.
Ameona amefika Omar, and if you will be watching this video still, the deal will continue.
Kabisa. Absolutely.
Now we appreciate him sana sana.
Yes.
That I will be visiting his garage to see what he's up to, to enlighten.
Absolutely.
Amechukua hii salvage, ameunda aje, ndio in the event you're interested to purchase a vehicle either in auction ama ya accident, mtu anaweza nunua na asikue kwa giza, ajue ataenda, ajue atafika hapa na asaidike.
Kabisa. Kabisa. Yes. Yes. Ndio. Asiogope na exactly, because a lot of people napata sasa wanataka kununua gari but they ask themselves, where do I make hii gari nakaa imekufa imeisha. So mtu anajiuliza, not knowing that this is a car which just needs to be changed. For example, kama gari imeroll, you go and buy gari, unaenda unanunua roof, unakuja unaweka roof ingine mpya, umeondokea gari imekuwa mpya. So you bought a car very cheaply at maybe 30% the market value, na umeenda for example ni roof peke yake ilikuwa imenani column ya mbele, ya katikati ama ya nyuma imekatika, ama ni boots, unatoa hiyo boots na hii, this is a half cut, eh? So as an example, ikiwa ni gari kama Ikiwa ni gari ambaye it's a pickup truck ama ni nani, unaweza toa hii yote. Some of these cars zinakujaga na hii nani mbele, fender ya mbele, na kuja bonnet, inaweza kuja nini nyuma nyuma, ama another example is a car like this, maybe mlango imegongwa hii pande zote. So unanunua hii, ama ni A-frame ime bend, you change this A-frame na nani pale, because we also do sunroofs kwa gari zile zenye hazina sunroof, we put sunroof.
Unaweka sunroof.
Tunaweka sunroof. Naona interior, we do very beautiful interior. Kama ni mguu imegongwa ama nini, we change hiyo shock absorber nani whatever, ile arm tuna change vitu yote. Kama ni engine ama ni bonnet, for example utapata gari iligongwa hapa peke yake, engine iko sawa.
No skirt imegongwa nini
So ni nose cut. Nose cut tunachukua hii ndio inaitwa nose cut. So ukisikia nose cut, this is the nose. Nose inaanzia hapa
before ufikie taa ya mbele.
before ufikie tairi ya mbele, unaona? So you buy the nose cut. Kama gari imeguswa engine, unaweza pata ni radiator peke yake, radiator na hii na ni AC. Unachukua una change hiyo radiator na nani AC na nani, unaweka bumper mpya na nani mataa mpya, game shot. Uko na gari. Kama ni gari ili roll ikakunjika, ilikuwa upside down, so what do you do? Hii gari imeroll, unachukua hii hapa, inakatwa hapa, inaenda inafanya nini, inaletwa a new part, so gari haitakuwa imekunjana mahali. So you cut exactly the place yenye ilikuwa imenani, unachukua hiyo nani nyingine, A-frame na nani na roof, unaweka. As an example, maybe ni bonnet. Bonnet ndio hiyo, unachukua bonnet nyingine mpya, unaenda unaweka bonnet mpya. Kama ni fender ilikuwa imegongwa pande moja, hii fender yote inatoka. Unaona? So you can change this whole fender. Kama mlango ina change. Yani guys, hii gari, just know any car is just like a Lego. Unaona ile Lego tulikuwa tunacheza tukiwa watoto? Unaweza toanisha na urudishishe mpaka ikuwe gari.
Uirudishe tu na ikae.
So kama ni hii imekusumbua, toa hiyo, weka nyingine. Unaona? So gone are those days watu walikuwa wanafanya panel beating, but in any case kama bado unataka kufanya panel beating, we can show you some cars which we did full panel beating without changing any parts. Tulijipatia challenge na the cars came out looking exceptionally good. And that is my own Land Cruiser 100 series Amazon ile ambayo inaendesha.
Hii hapa hii.
Hii hapa, hii iko hapa nje.
Ulinyorosha kabisa.
Ah, ile gari nakwambia hata watu waliona ilikikuja alikuwa ananiambia sasa Omar, Omar, Omar.
Hii umefanya nini?
Nini tena umeenda umenunua junk? Kidogo unaona watu wanaanza kuangalia, hii gari nataka kuona ikiisha. Sasa leo imeisha, unasikia kila mtu anauliza unauza?
Unauza ngapi?
Unauza?
So everything and anything kwa gari ni possible.
Possible guys, sky is not the limit.
So sometimes Omar, natembea kwa auction yard, unapata especially hizi written off.
Yes.
Mwingine umepost gari nini umewaekea hapo, unasikia ah, hizo ni junk, ipelekwe sijui kwa Devic wakatakate hizo. Yaani wamesha give up.
Iende tengeneze sufuria.
So gari inaweza fufuliwa na ikuwe awesome kabisa na ifanye kazi.
Tengeneze sufuria. Absolutely, hakuna gari unaweza kuambia. The main thing unaangalia kwa gari, now we have what we call chassis. Chassis ni ile chuma inatoka kutoka mbele inakuja inapitia hapa inarudi mpaka nyuma. So this is a chassis. Unaona pale inakuja hivi, inazunguka hivi, inazunguka hivi, inakuja mpaka hapa. Unaona? Unaona? Sasa hapo hiyo ikiwa na chassis, unaangalia kama chassis imebend, hii kuna unaweza katiwa kwa chassis, unaweka chuma ingine, ama chassis imebend, unachukua kitu inaitwa nani, body jack, inaronyoroshwa inakuwa straight. Lakini kama ni severe sana, you just cut the chassis, unawekewa chassis nyingine. In Europe they even change the whole chassis yote mzima ya gari bila wasiwasi. Unaona? So hakuna gari ambayo unaweza ambiwa ati imetoka airbag, it's not workable. Every job which gari, na kuonyesha hata kuna Chrysler ingine hapa ilikuwa imegongwa kabisa mbele nyuma wapi, na sahii iko A1.
Imesimama.
Hii imesimama kama kitu ingine.
So mtu amepata junk pale, salvage.
Yeah. Yes.
So chassis ikikuwa iko sawa, Omar, unawaambia kuna hope.
Hapo sasa hakuna hata kazi. Kama chassis iko sawa brother, hiyo ni kuchukua tu gari, kuja unaona hii gari imegongwa hapa mbele, toa hii, toa hii, toa hii, weka mpya, piga rangi, that's it. Unaona? Kama imeanguka kule, tokata hii, weka nyingine. Kama inaweza nyoroshwa pia tunyorosha. Change glass.
Kama ni mlango pia, kama inanyorosha tutanyorosha, kama haiwezekani tunafanya nini? Tuta change mlango. Hizi vitu kama haiko Kenya pia na kuitishia kutoka Ulaya, and it takes only 4 days naleta na ndege.
Na shida inakujia kutengeneza iko rahisi.
Yeah.
Unaongea iko very easy.
Yes.
Cost sitakaa kama kununua gari ingine ama the cost eh.
Costing. Now let me tell you sasa secretly, yeah? Land Cruiser Amazon sahii tukiingia kwa mtandao, I can tell you Land Cruiser kama hii yangu, tukienda kwa mtandao, ukipata hiyo 1HD Land Cruiser, 1HD diesel Land Cruiser nani Amazon, the market value is 2.7 to 3.5 million. Now you don't have 5 million, or I mean you don't have 3.5 million or 2.9 million, but uende kwa auction ununue gari kama hii.
Yeah. Aha.
This one I bought it for 1 million 50,000. Unaona?
Hiyo mnyama.
1 million 50,000 humu nyama huyu. Unaona?
Eh.
Lakini nikatoka hapo, ilikuwa imegongwa mbele, ilikuwa imegongwa roof, ilikuwa imegongwa panels, ilikuwa ndani one hell of a nani, imeng'olewa maredio manini, taa za mbele hakuna, lakini radiator ilikuwa sawa, engine ilikuwa A1, A-frame ya mbele pande moja ilikuwa imeingia, sunroof ilikuwa imegongwa kidogo, bonnet, what else, what else? Nyuma ilikuwa iko sawa kabisa, mlango, moldings. So I'll show you, nitawekea picha ya ile venye ilikuwa, na tutawekea picha pia waone venye iko, unaona?
Vile iko na vile ilikuwa.
So I spend, let's say me, I spend about 700,000 to 800,000. Let's say 700,000, sawa? 700,000 plus my 1 million 50,000. Unaona? Hiyo gari sasa niko na gari ya worth, I can sell it 2.8 million, 3 million, depending on a willing buyer, willing seller.
Willing seller pia.
Si ni kweli?
Eh.
Kuna wale watu wanapenda a built by Omar project. Sasa huyu akikuja anasema mimi I want to just have your project.
Ako
Nampatia project.
once ushamalizana nayo.
Unaona? Built not bought. Hakuna kitu mzuri kama kusema hii gari nili build. I didn't buy it. Kila mtu anaenda kwa duka anunue Mazda Demio.
Sasa alafu kitu kingine, vijana wa sahii tunakimbizana na number plate.
Yeah.
Mtu ataona utawaambia aje number plate si issue, nunua gari tengeneza vile iko.
Now number one, kama uko na Prado umenunua J150 na imegongwa na utununue pale kwa auction zingine kwa zinaenda na nani na 700,000.
7, 8.
You come to me, I do for you a facelift. Nikufanyie facelift ya 500,000. Sawa? So that's 700,000 plus 500,000, that's 1.3 million. Kweli? Na maybe Prado ni VXL ama ni TX. TX kwa market sasa ni pesa ngapi, my brother?
6 million 7.
7 million. But ukienda kuangalia pia kwa second hand market, you get TX kwa 3.5 million. Second hand market.
Second hand.
Na mimi nakupatia TX with the latest look, facelifted na 1.3 million. Na utembee kama ule iko na 7 million. Hiyo ni savings ya pesa ngapi, brother?
Eh? Karibu milioni 2 ama 1.9 na zaidi.
Hata zaidi. For example, if you are using a used car, jota zile zinatoka Japan bado ni used. Hizo za 7 million ni za ex Japan, not Toyota Kenya.
Imetumika tu.
Toyota Kenya unaenda kutoa zaidi. Unaona? Hizi zote zinakuja hapa ni ex Japan.
Ni kweli. Ex Japan.
Zimetumika na Mjapani
For 8 years. Hapa.
akaleta Kenya. So now I want to tell you guys, usiwahi sema tunanunua gari mpya. Umenunua gari ambayo imetumika.
Imetumika
Ukisema unanunua gari mpya, go to Toyota Kenya, go and buy 0 kilometer. Huyo ndo utasema amenunua nini? Gari mpya.
mpya.
But as long as you're driving a Japanese car, that is a second hand car. Ikikuja Kenya iwekwe number plate mpya, unasema ati niko na KDD.
Unadhani ni mpya sasa?
I'm sorry my friend, hii ilikuwa KDD 8 years ago. Ya Japan ilikuwa KDD ya Japan 8 years before. Si ni kweli bro?
Hapo kabisa.
What the Japanese do is gari zao zinakuwaga na lifetime ya barabara. Ikifika mwaka fulani huwezi endesha ile gari sana, na ikienda unaambiwa pia hii gari it's too expensive to run, uza, chukua ingine. So what happens is juu emissions na nini, so kitu inafanyika Pamurick ni Gari, of course, wale Japanese huwezi sema they're the best drivers in the world. Wanapata accident every day kama sisi. Kama Kenya tu. Lakini gari inagongwa, ni hii imegongwa, chukua weka ingine, weka ingine, weka ingine, kama vile Omar angefanya tu. Alafu inafanya nini? Inapigwa service, inaekwa oil mpya, brake pad mpya, inaenda inaekwa wapi? Kwa meli. Ikishawekwa kwa meli, inakuja wapi?
Naleta Kenya.
Kenya. Omar anasema amenunua nini? KDD. Hii si KDD, hii ni KDD 8 years ago. Unaona? So don't think that number plate ndio inafanya gari kuwe mpya.
So number plate si issue.
Sio issue. I would rather even you look at the kilometers ya gari. Because unajua at least hiyo engine imeenda. Kuna gari inatoka Japan iko na 230,000 kilometers, my friend. 300,000 kilometer na oh, ni KDD. Gari imekuja endesha mwezi tatu inakufa engine. Unaona?
Oh.
So look at the kilometer. Sio number.
Si number.
Na by the way, wewe kama ni mtu uko conscious about the number plate, come to Omar. Nipige simu pale to book appointment KRA, twende tuseme we want to apply for a new registration. I don't like to keep my old registration KBL, K, K, KC, KCA, KCC. I want to put a new registration. Nimeko na Prado, nimefanya facelift, it's 2024. What do we do? You pay KRA some amount of money. Is it $2,000, almost 300,000 ama less, something like that. You get the latest number plate. So kama unapenda number plate, my brother, that is the way. Legally, hakuna ati mtu unaenda shortcuts, sijui unaenda unajua nani. It's not about knowing anyone. It's about going to KRA and applying officially with the government and they give you the latest number plate. Na kama pia unataka iandikwe Pamurick,
Nipewe jina yangu hapa, hapana mambo ya number plate.
hapo hapo, bora nini? Mapeni yako ndugu yangu, manake wewe ukitaka unataka uitwe Pamurick, nalipa 1 million,
Kwa jam tu na nasoma hapo nyuma.
inaandikwa Pamurick na hakuna polisi atakusimamisha. So unaona kama gari zingine unaona SK Macharia
Okay. Ni pesa.
ama SK, eh?
So number plate si issue, tafuta do.
Number plate ni pesa. Nimeishi Europe, nimeishi wapi, nimeishi Dubai, thank God I've got exposure, nimetengeneza magari, some of the best cars mpaka za kina Sheikh tumetengeneza. So kama tumetengeneza mpaka gari za Waarabu, hizi za ndugu zangu hapa Kenya na dada zetu na mama zetu na baba zetu, I am very privileged and very happy and very proud to be part and parcel to bring this knowledge which I have to my country and give the people the best service. Na kwa bei hatutawahi kosana. Come with confidence. Usipige simu nikwambie hii kupiga facelift ni 500 utoroke. Hapana, tunaongea. Unaniambia Omar, mimi maybe nataka hivi, hii facelift hii mwaka kidogo, maybe nataka ile, mambo mengi tunaweza ongea. Na usifikirie pia ukiwa na kazi ya 20,000, 10,000, 5,000, 2,000 huwezi kuja hapa, ni nyumbani. So kesho ukisema ati hapana, ile garage siwezi enda hapo, huwezi tengezea bumper na umegongea bumper, but hiyo bumper tutengeneza, you bring the bumper, nakwambia basi hapa nakutengenezea na 2,000. You know, at the same time you have to consider the people who wenye wako na kazi ndogo na kazi kubwa. We just don't say kazi kubwa tunafanya. We don't only work with Land Cruiser, we work with classic cars, Land Cruiser, Prado, Raptors. Me, I'm a specialist ya kufanya hizo gari za ma facelift. Na kama pia hauna gari ambaye imetengenezewa facelift from Japan, come again to Omar. I do custom facelift. Kama kuna sasa kuna Mark X nimeweka Lambo hapo, nimeweka custom whatever, nimetengeza na ile face ya 2022, gari ya 2012 naifanya ikae kama 2022 na hakuna hiyo facelift. Make it from where? My mind.
Na hiyo.
Nataka kusaidia watu wakitaka tu advice, ile advice ya mimi naenda kununua gari Ngong Road. Patrick, hiyo gari iko na 1000, I mean 125,000 kilometer, na nataka kujua hii gari kama ni genuine kilometer ama ni ile a lot of 99% of the showroom wana fake kilometer.
Wanatoanisha hizo mileage.
Wanakuwekea mileage zingine. In my place mimi nitakuwa hapo kukuadvise ama Patrick, kwambia hii gari enda upime hivi, angalia hivi, angalia hivi, angalia Jevic inspection ilisema nini ikiwa pale Japan, ikitoka kwa inspection ilisema iko na kilomita ngapi. Sasa ilifika hapa Kenya pale ilitoka nikiwa na 300,000 na imekuja Kenya ati all of a sudden iko na 75. Unaona?
Imesha change.
Unaona, because now Kenyans wanasema, "Oh, mimi nikinunua gari nilinunua hii gari na kilomita kidogo." But now what are the repercussions of buying a car which you have not considered the kilometer? Let me tell you. Hii gari imekuwa ikitembea for 100,000 kilometer. 100,000 kilometer, kuna vitu lazima uchange kwa gari. Such a brake, I mean, nani, engine oil, gearbox oil, diff oil, nani zile ma greasing za diff zote zifanywe, timing belt, unaona? Hiyo isipochenchiwa, timing belt ikienda ikikatika, utakunja mavalve, utafanya nini, utapata engine imekufa. Just because you bought a car imeandikwa 60,000 kilometer, haijachenchiwa nani ile, wewe umedrive unasema acha ifike 100,000, itachange nini? Timing belt. But timing belt ilikuwa due 40,000 kilometer before.
So whether imeharibika ama haijaharibika una change.
Must. Ni kama ndege. Unajua kwa nini ndege hazicrashigi sana? Each and every part ya ndege, me as a pilot, I can tell you, unajua niko na PPL pilot license. I can tell you for sure, ndege hata ile bolt ya mwisho inakuwaga na life yake. Unaambiwa iko 2000 hours, hii nani iko nani, fuselage iko na hii, kila part ya ndege iko na time yake na nani na hours zake. So hours zake zikifika ile wanakuwaga na logbook yake, wana change, wana change, wana change, wana change.
Una change.
Unaona? Fan ikifika ile wakati wangojee ati sijui nini, ile time yake lazima una nini. Na kuna ile kitu unaona na macho, unaenda unaona, eh, hii yenyewe ilikatika. Sasa huwezi sema ati ningoje 2000 hours ndio ni change. Hii kama imekatika uta change ile kitu unaona na macho.
Change.
But ile kitu ambayo huoni na macho ikifika time yake must be changed. That's why gari inakujaga na kitabu, manual.
Hatufuatangi hiyo sisi.
Kuna wengine hata hawajaifungua hiyo kitabu.
Sasa imeandikwa in Japanese, hata huwezi soma. Unafungua ya nini?
Sasa acha nikwambie Pamurick, kuna kitu inaitwa diagram ya gari kwa internet na kuna kitu inaitwa ya kusoma Kijapanese. Kuna ile nani application unaweka hapa ina translate, ina translate, unafungua wewe ina translate.
Translate.
So there is no excuse guys to let your car break engine, there is no excuse. Na mimi nasemaga hakuna gari mbaya, hakuna gari mbaya bro. Gari mbaya ni mwenyewe, sio gari.
Gari ina issue ni mtu.
Gari haina issue. Wewe kama gari yako ni mbaya, wewe ndio umeshindwa kuimaintain. Wewe you don't deserve to have a car. Maanake it's like having a kid. Ukiwa na mtoi bro, na usipo maintain mtoto, umfundishe homework, umvalishe vizuri, mwambie keep your hygiene mzuri, aoshwe on time. Unaona?
Hata shikanisha maisha.
Hata shikanisha, lakini wewe uko na gari hujawahi enda engine wash. Gari imekula vumbi mpaka hata mtu makanika akienda kuifungua ndani hata haoni kitu. Waya zote ni brown. Na unajua wiring inafanywa na color code. Unaona?
Zifanane zote sasa kuisha.
Zote kila kitu inafanana, hata hujui nini ni nini. Because hujawahi fanya engine wash. Na unaambiwa cleanliness is next to godliness. Usiseme hii ni mashini ati I deserve kuoshwa.
Lakini si kuna wengine engine ukiguza maji zinaharibika.
Everything. Sasa ukienda kwa karaoke akoshe engine na kuosha engine, yeye anapiga tu maji.
Kuna hiyo kasumba tunaamini. Anapiga na maji,
Wewe unajua mtu akaosha alitoka pale, wewe mimi natafuta kibarua na mambo hivi ndio mtu shika gani. Jamaa anapiga gani mpaka anatoa rangi, mpaka saa zingine unaweza pigwa gani mpaka uone rangi yako imetoka kwa gari. Kwa nini? Because the guy was not trained well kuosha gari. Kuosha wewe umeleta gari yako ni mpya, umenunua Pamurick pale, umeenda pale umenunua gari, imekuja gari inaoshwa na gunia.
amekuja tu akaanza. Bwana, unaona amechukua gunia yenye imeguza juu mguu bado
Ano, imagine hiyo hiyo imegusa mguu, ameosha nao body. Gari inakuwa na scratches all over the place, zile fine scratches, unaelewa? Gari yako tu inakaaga tu, yani ni mzee, haina ile glitter, haishine, haikai kama imepakwa mafuta. Gari inafaa kama imepakwa mafuta kila wakati, unaona?
imeshine.
Sasa ukishaenda kupelekea Njoroge pale, eh?
Afanye mambo zake.
I'm not saying ni Njoroge ama Maina ama nani ama Peter, but I'm just saying guys, if you need to go and wash your car, enda make sure gari yako inaoshwa na fiber cloth or cotton. Engine inafanywaga steam wash, inatumia steam, sio maji. Inatumia kuoshwa, kuna nani anti degreaser zile.
Unachukua nani ile degreaser hapa kwa Omar Garage, ukileta sisi tunakutumia degreaser, inaoshwa vizuri. Kama ni maji we need to use, gari za diesel tunafunika alternator. Kuosha gari haina shida, lakini kuosha tu kwa kaosho yote yenyewe anakwambia tu ndaosha. First of all, if kwenda kuosha gari yako you have to be given warranty that ikiharibika.
Sasa wakati wa mambo ya warranty saa ngapi? Saa ngapi? Kenya hii na unataka tu uoshe uende zako.
Sasa wewe umenunua gari, hii gari umenunua 1 million na hautaki kwenda kuoshea gari mahali unajua kuosha engine. For just only kuosha engine, uende uoshewe engine na mahali wanafanya steam wash na 1000 bob kufanyia steam wash, you're going to get a loss of maybe hata maybe 50 60,000.
How often should one wash the engine?
Me, I can say every 3 months, so that ile uchafu imeaccumulate at least in 3 months inaweza toka ikipigwa na maji.
Every 3 months. Oh, yeah.
Unaona, inaweza toka ikipigwa na degreaser. Unaona, lakini sasa ukienda after 3 years, 5 years, my friend, unafikiria zita ni mountain ya uchafu zime accumulate hapo.
Imejaa. So umesema mileage is a big deal. Mtu asiignore.
Biggest deal consider.
Na mileage ni inakusaidia kujua the parts that need to be changed.
Yes.
Na mtu atumie manual. Na mwenye hana manual
Yes. Mwenye hana manual sasa now you refer to mileage.
atumie mileage. Oh, ukiona zimepiga 40 ujue unafaa uchange the
Yes. Every car kwa nani zinafaa kuchenjiwa na 100,000 hiyo timing belt. Ukienda 200,000, change the timing belt. 300,000, change the timing belt. Unaona?
Okay.
Yeah.
I hear you. So Omar, from here tunaingia pale
Tunaingia sasa kwa ground
tuone mambo vile umeundaunda, alafu tuambie what next and what are you planning, and wakikuja wanapata discount
kabisa. Absolutely. Kabisa. Kabisa. Wakikuja tu hapa waseme Pamurick. Yaani wakianza tu Pam unasikia 20, nani, 12% imeingia ting hapo hapo.
12%. So guys, welcome to Omar Garage.
Yeah.
And our next segment tunaingia pale ground tuone hizi magari zenye amefanyia ABCD. He will tell us what he has done and what he intends to do with maybe some of the vehicles that are there. So Omar, parting shots is a part 1.
Yeah. Yes.
Unawaambia nini within 30 seconds? Ndio tuende.
Nataka kuambia guys, number one, don't in this hard economical times, please ndugu yangu, if you're going to buy a car worth 5 million na unaweza nunua gari ya 1 million, usave 4 million, you spend 500,000 to make it and put that 3.5 million enda nunua shamba.
Aha.
Why should you have a car na hauna mali ya kupaki hiyo gari? Unaishi kwa apartment.
Hizi shamba za Nairobi unaona vile watu wanagongea.
Unapata mtu amepark gari mzuri hapa manze nani hapa amepark Githurai 44 huko mahali kuna, I'm not saying Githurai 44 ni kubaya, but I'm just saying kama unaenda kupark gari ya 5 million Githurai 44, you have a problem.
Uko na shida.
Uko na shida. Unaendesha Prado ya 7 million na unapark Githurai 44 na unapark nje na hata hauna security.
Unapaki nje.
Gari ikiibiwa unasema oh, ni makosa wa askari alikuwa amelala. Makosa si askari alikuwa amelala, ni wewe ulikataa kwenda kununua shamba, ujiwekee geti yako mwenyewe, uingie kwako unapark gari safely.
Si tunajengea nyumba na Ruto, tunajenga ya nini ingine? Unatupea pressure. Hapa tunaongea kwanza Mavoko, unajua ni mimi mwenyewe nime lose plot hapa.
Sasa ndugu yangu, aya, ah, pole bwana.
Ishaenda. Na zingine pia nilinunua.
Ay, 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 I'm very very sorry my brother.
Lakini either way tuna learn na hiyo process.
You live you learn. Hiyo ilikuwa ni school fees. Sasa what I can tell you is ndugu yangu, nyumba za Ruto ni mzuri. But the only problem is, is it for the normal mwananchi? Do you know, mimi nimeenda nimezunguka kutafuta nyumba zile zilikuwa za Park Road hapo.
Zile za Park Road.
Nikazunguka hapa nani baka natafuta baka engineer ananiambia hapa kujuana ni kujuana, my friend. Kama ujuani, hizi nyumba zishanunuliwa na government officials na zimeenda zote. Government official wako na 10 10, 7 7, 3 3, 4 4. So if you only want to buy the house, you have to buy from them at more than 1.5% more or two times more what you bought it.
Unaenda sasa kwa huyo. What?
Na ndio maana unapata nyumba za maskini zimejaa nani. I'm not saying that sijui nini ama nini, I'm not sitaki kutaja one race, But I'm just saying nyumba za maskini seriously unapata wadosi ndio wamejaa pale.
Ndio amejaa pale.
Na sitaki kutaja watu wamejaa pale. Unaona?
Sitaje.
Lakini kila mtu anajua Park Road nani amejaa kwa hizo nyumba na ni wadosi mbaya sana na wanajulikana Kenya, wamenunua kila kitu na kila mahali na hizi nyumba sio zetu mimi na wewe brother.
So hizi nyumba si wasitudanganye, ni za mwananchi wa kawaida.
Hizi nyumba zina wenyeji. So wewe siku ile utapata job gava na ukwe mahali uko na nani utapata nyumba. Lakini as long as you're not in the government, hii kitu ni kujuana. But if it were for that person mwenye anaweza enda atafute deposit, can anyone with 500,000 go and take that house, brother, with a deposit?
Na doubt.
Kama unajua mimi niambie tuende tukachukue mimi na wewe.
Hazijajaa. Tunaona zijengwe.
Zimeenda zote hizo off plan, hata unaziona zimeenda.
Anyway. So,
You get nothing as long as you know no one. But anyway, I'm not saying that we know no one. We know a lot of people. I'm just saying if the government put this thing to be fair and square for each and every Kenyan, Mr. Ruto, we appreciate you, the good job you're doing. Now we want to say, Mr. Ruto, please, angalia pia mwananchi wa chini mwenye pia anaweza kuja pale akuwe na equal amount of share which mtu mwingine mwenye kuna pesa ana nani, such that the way unaona pia anataka kukuwe na equality. That's the way to go forward. That's why tunasema tunataka kuwa na equality ya women and men to get government jobs. Women should also be in the government jobs. We never know, Kenya tutakuwa na lady president. We appreciate all that. Unaona, but we want to say that people should get equal amount of opportunity. Na Mr. Ruto, the next time you're making your car bana, ile Tundra ulitengeneza pale, ni mimi ndio nafaa nikutengenezee your next project ya kwenda kufanya nini?
Alete
Ya kwenda kufanya campaign.
2027.
Ile ilitengenezwa kienyeji sana.
Anaitwa Omar. Thank you so much.
I personally have a Tundra and I want to tell you, Ruto, I can make you a better car. 00088088. My YouTube channel is Omar's Garage. YouTube, Omar Classic Garage. Facebook, Omar Classic Garage. TikTok, Classic Car Garage. Tuko mahali zote hapo, ndugu zangu. TikTok, YouTube, Twitter, nani, Pinterest, yote tuko. If you want to talk to me personally, 0700088088, guys. Welcome. Karibuni sana.
What?